Binadamu wabaya sana binadamu. Siku ya leo hapana toa tiba tena, narudi ujinini, narudi nyumbani.
Umesikia mama? Nasemaje usisafiri, mimi nikuja boda boda. Begi zako ndio zikabeba kwenye boda nitakupeleka mie. Tumalize kwanza itiba, usisafiri sasa hivi, subiri kwanza.
Unataka uende ujinini ya binadamu?
Nataka tuende chumba kile cha siku ile kile ushakisahau kweli au?
Nyumbani kwetu ujinini.
Wewe chumbani kwako kule kule kwa siku ile kule ukanipa vitu vyako vile. Usinikazie macho basi unanitisha bwana. Ana lips nzuri huyu dada huyu.
Naenda ujinini. Kijana hatari sana yule, kanipelekea moto, moto wenyewe ule. Nimwambie sijashindwa mimi jini. Leo sikanipata mimi, sikanipelekea moto. Nitamtafuta nikirudi ujinini, kazi anayo, maji ataita mma. Nasafiri sasa, naenda kwetu ujinini, naenda kwa baba yangu na kwa mama yangu ujinini. Mwambie kijana kazi anayo.
Usiondoke kwanza. Aje. Aya. Kwani samahani kidogo. Huyu jini gani?
Huyu anaitwa jini Maimuna.
Maimuna. Ah, Maimuna. We Maimuna we. Ah, usiniangushe mwenzako nishapaka mie. Nataka hivi uamke na amsha popo yako kama ya juzi Maimuna, na ukishamaliza sasa hiyo amsha popo nakupeleka kidimbwi kule, kuna swimming pool, kuna inaitwa Henken, kuna window, utakunywa utalewa. Maimuna amka tukamshe popo Maimuna mwenzako mie jamani. Hai kilima. Kwani hatuwezi kupata jini mwingine labda pengine aje kunisaidia? Maanake mwenzako nikwambie tu wewe mwanaume mwenzangu. Nimepaka mie leo sio nimekifunga. Sasa kinafanya piku piku. Ah, wi wi. Hapa. Nisaidie. Hamna jini mwingine?
Hapa jini aliyekuwepo ni jini mwanamume tu. Kongomani.
Lazimu ni sura ngumu karudi nyuma rafiki yangu unaongea maneno gani ya kipumbavu hayo? Jini wa kiume anapata kitu gani hapo? Jini wa kiume anapata kitu gani wakati anataka jini wa kike? Nimefunga kilemba, sijafunga. Unaelewa sijui? Nimefunga kilemba, sijafunga. Tuheshimiane.
Na kuibia siri. Yaani hapa kaja kidume si kitoto, kapiga show ya ajabu, kapeleka moto sio nchi. Ndio maana jini mpaka sasa hivi ipo hoi bin tabani.
Samahani, saidia fundi. Ah, nachanganya. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ya ujenzi. Nimezoea sana kuita saidia fundi, kumbe saidia mganga eh. Okay. Huyo kijana aliyempa show huyu bwana ndio bibie. Mfupi mfupi hivi eh?
Yes.
Mweusi.
Yes.
Kavaa mbukta kapepe kale.
Yes.
Sura yake kama Idi Amin dada.
Ndio.
Aya, nimemuona hapo getini yake ya Mungu. Huyo kaka ana vinywele vitatu kwa hapa kwenye kifua hiki. Dem sio dem, kifua chake mtu mwingine ukiangalia. Sasa najaribu kujiuliza kafanyaje ambapo mpaka aweza kumlaza namna hiyo, kanishinda mie jana nimeshinda mpaka mimi jasho linanitoka. Eh? Ah, yule kaka atakuwa nimtafute yule. Ana anatumia naye kama nilichokitumia mie. Lakini kuna wengine wenzetu wameumbwa tu hivi hivi. Mtu anakula miogo tu kuchemsha kila siku, hata yuko kanga hataki. Mwili wote unakuwa una nguvu. Sawa. Mimi hapo unanisaidiaje sasa? Unaonekana una hasira kakaangu. Manake tangu ujana wako mwenyewe umeutunza. Kwa sababu kijana vipi andazimu ni analopoka tu vipi kuhusiana na wewe? Uko ngangari. Sema sasa nikushauri kitu kimoja. Unajua katika swala zima la kushauriana ni jambo la msingi. Nikushauri kaka. Sawa. Huyo jini wa kiume ambaye unaweza kumpalisha sasa hivi akaja, dili naye wewe. Nakupa faida ukidili naye wewe, hata hiyo hali ya kujogoa pale mtungi unanyanyuka mtungi wenyewe unapanda wenyewe.
Toka!
Kunyoa hivyo anavyotaka wewe mwanaume. Sawa kaka?
Utakuwa upati tena tiba siku nyingine.
Utamu, utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu.
Mchawi, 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 mchawi.
Shoga yangu sasa ni mchapo ya nukta leo mwenzako. Sasa bwana, hivi unakumbuka jana tuliachana hapo pale? Ukasema unaenda kule. Sasa mimi mwenzio, jioni nikajiandaa zangu hapo fresh nikaenda zangu kule. Sasa nimeenda nimekula zangu vitu vangu viwili vitatu nikarudi zangu nyumbani. Nimerudi nyumbani nimepumzika vizuri tu. Sasa nimepumzika asubuhi nimeamka. Nikasema nikanywe supu. Naenda kunywa supu. Sasa nilikwenda kunywa supu udugu, nikakutana na nani? Na yule msaidizi wa mganga. Nimekutana na yule msaidizi wa mganga mwenzangu, akaanza kuniambiaje, oh, nimeelewa show sijui na nini. Nikamwambia sawa. Tukakubaliana vizuri tu 20,000. Akanipa mchapo wangu fresh, tumerudi nyumbani. Tumerudi nyumbani bwana. Tumekuja nyumbani, mpaka nyumbani vizuri tu. Huwezi amini. Bwana yule pamoja na kumchezesha kote, lakini wapi? Hana maajabu yoyote. Yaani unajua hana maajabu yoyote. Kila ukimpapasa huku bwana Veula. Kila ukimpapasa huku kula. He, mwenzangu. Sasa bwana, mimi nikajua shogangu nitaipata show kama tulipata siku kwa mganga, lakini wapi? Wapi? Bwana yule hana maajabu yoyote. Unajua hana maajabu yoyote? Hana maajabu yoyote. Sasa hapo hata sielewi. Lakini hela nimepata bila kazi.
Dunia ina mambo hii. Ikawaje?
Kilichojiri wapi? Kilichojiri nimechukua hela yangu nikamwambia bwana wewe fungasha vilago vyako uondoke. Maana hafanyi kazi yoyote. Sasa mimi wewe kazi gani?
Hongera, umepata hela kirahisi.
Yaani kama kuokota hela barabarani. Wewe acha tu.
Haya, tuachane na hilo lako. Tuje la kwako. Jana kilichotokea. Tulivyoachana pale, si nilikwambia naenda kwa bwanangu lile danga. Picha linaanza. Bwana chongo.
Unasemaje?
Yule bwana chongo.
Ehe.
Tukaingia gesti. Nikamdharau ule muonekano wake, nikasema huyu maajabu hana, lakini maokoto anayo. Hey. Kilichofuata kanipelekea moto. Anakata mauno.
We.
Mimi hoi. Kurukuta kurukuta, najua atachoka wapi. Ukisikia miuno ya paka chongo ndo nilokutana nayo jana.
Lakini shoga yangu sio mbaya. Alikupa shilingi ngapi?
Kanipa 50,000. Ila 50,000 hiyo inawaka moto. Hapa nilipo kiuno, miguu vyote havina kazi. Kutoka hapo kuja hapa nimejilazimisha tu shoga yangu. Leo sitoki sehemu yoyote.
Jamani. Ila shoga yangu inabidi tupumzike kwa kweli. Huku kudanga utatutoa roho siku moja.
Ipo siku nitafia guest.
Jamani.
Mama, mama, nimejikanyaga mwamba. Mambo yanapita yake ya Mungu afanya pwiku pwiku mpaka lapo pwiku pwiku kama oni ya kuzi yakoni ile. Muda wote napokwambia mchapopo. Eh? Nafsi inaita tena. Chooni, chooni, nenda chooni. Sijawahi kuamini kama utanisaidia kiasi kikubwa kama hiki leo, lakini msaada wako bado unagonga mwamba. Mafuta, mafuta ya nazi. Oh mama, hai kijasho. Oh, nateseka mimi, mtoto wa Nyangemba nateseka mimi. We mama, oi, ai, ai, kuna pwita, kuna pwita, pwi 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 pwi, jamani, oh.
Mwanangu upo?
Baba vipi?
Safi tu mwanangu.
Kwani umetoka kwa mganga?
Na ndo maana yake. Kanipatia. Alifanyia mganga, nimeenda kule nimemsemea hapo, si ndo kanipa kilema tena katika viuno kama sina kitimamu. Muda wote mimi ni uzazi tu.
Sasa baba wewe kwa mganga umeenda saa ngapi?
Sasa unajua tena michezo yetu ile ya usiku night kali, michezo yetu ile. Nimeenda sanga mimi hivi mwenzangu.
Baba wewe mchawi.
Tena mimi ndo mchawi mkuu East Africa. Dunia nzima inanijua. Habari ndo hiyo.
Yaani kumbe nakaa na babangu kumbe ni mchawi.
Sina mchawi kweli.
Asa baba jamani, una mali, una kazi nzuri, una pesa. Uchawi unakusaidia nini jamani? Babangu.
Unaweza ukawa na kazi nzuri ukawa na mali, lakini uchawi naye muhimu. Lazima niwe mchawi. Unaweza ukawa huna hata mtoto, bachelor. Maana unaweza ukawa na mtoto akawa ndo ukamfanyia kafara. Mimi mchawi mwanangu, sijali. Lakini siwezi kukuzuri wewe. Ah, kanipatia mwanangu, kanipa kipi piu. Balaa duniani. Kanizidi. Basi muda wote mimi mionea uzazi tu mwanangu, na kuliona mionea uzazi tu basi.
Kwa hiyo kakufanyia mganga.
Dakika mbili. Ndio maana yake dakika mbili haikai. Kaniombee ruksa, kaniombee radhi. Ndio maana yake mwanangu. Mbona kazi? Kaenda kaniombea, mwambie msamehe baba bure. Iya kwa kweli. Hii hata dakika mbili haifiki mimi niona tuko kwenda mbeleni.
Na ngoja nikajaribu.
Mwambie msamehe bure tu. Nirudishe kwenye hali yangu.
Mganga gani?
Sisi yule mama nani mganga kicheche? Mganga kicheche yule.
Yule mama pale.
Alifanya kitu kibaya. Nenda mwanangu. Ila kwa kweli.
Ngoja tuone.
Nenda mwambie anisamehe bure sawa. Tu. Hatari. Yaani sina hatari duniani. Yes. Haki ya Mungu nimepatikana. Yaani kanipiga juu miuno muda wote. Haki ya Mungu ile makubwa haki ya Mungu. Ya kwa kweli. Dakika tano nyingi. Haki ya Mungu. Anipoze hata moyo kidogo. Hey, jamani mwe. Hai. Yaani hata kukaa kwenye kochi sina talaa duniani jamani. Muda wote miuno tu. Ai, haki ya Mungu.
Jirani kibonge. Ah, huyu anaweza akanistiri huyu.
Mtaani kwetu kuna vituko kibao, tena ukibananisha yani lazima uchachao.
Ana roho ya huruma, nakuta kuna mibaba hapa bodaboda kibao nakujaga hapo.
Kwetu kuishi visa mambo msewe msewe, hata mdogo alikakwa bato tatoa sare.
Wanabadilishana tu, ana roho ya huruma, ana roho ya kusaidia huyu. Tadili naye huyu huyu. Aya, kanibalia kanga moja.
Mtaani kwetu kuna mganga utamu, gawa uroga yani uishiwi hamu ya baguilikana kupa vitu adimu, na kikupa utamu lazima.
Samahani jirani. Ah, jirani. Kabla ya mambo yote naomba nikuimbie nyimbo kwanza ili ujisikie burudani na ujue kwamba mimi kumbe naimba. Jamani nakuita. Yaani iko hivi jirani. Wanasema mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana, oh, haina maana kunyimana. Mimi na wewe ni mami nini jirani yangu, oh, haina maana. Yaani kiufupi jirani, hakuna haja kuninyima mimi mwenzako nina shida. Hata wewe ikitokea siku una shida mimi naweza nikakusaidia kwa sababu unakaa chumba hiki mimi nakaa chumba kile kule. Nachanganyikiwa jamani. Wewe unakaa chumba kile kule mimi nakaa chumba hiki.
Wewe kaka vipi? Kwa umechanganyikiwa?
Yaani nimepagawa na upwiru na vitu mimi vimeshanikaa rohoni mimi. Yaani siwezi hata kuelewa sijui nifanye nini.
Hasa kama upwelo ndo nikusaidie mimi. Siku hizo zote unazoishi mpaka unafikia umri huo mpaka unaota ndevu kidevuni na kusaidia mimi wa upwelo wako.
Yaani jirani usiwe na roho ngumu. Jirani unataka kunielewa. Mimi jirani yako nisaidie. Mwenzako nimekuwa kama mimi hali sio nzuri jamani. Hili kopo la mafuta lilijaa mpaka huko. Hivi ninavyokuambia imebaki hapa robo tu. Dakika hii inaweza ikaisha mafuta yenyewe. Nakwenda narudi. Nakwenda narudi. Nakwenda narudi. Nateseka jirani. Yaani mimi mwenzako nimejikanyaga. Kuna rafiki yangu mimi anaendesha magari kwenda huko Zambia, Kongo. Sasa kaenda kule akarudi na soli zake za viatu zimejaa vumbi la Kongo. Akaniambia wewe lipake hilo. Nimelipaka linanisumbua sasa hivi sasa. Akili haitulii mama. Nisaidie jirani. Moja tu ni jirani.
He, we kaka vipi?
Nini bwana wewe nini?
Wewe vipi? Si utanivua nguo?
Yaani uko hivi, wewe unashindwa kuelewa kitu gani na umri huo mtu mzee mzima? Kuna vitu vingapi ushakutana navyo umeweza kuvivumilia? Hiki unashindwa kukivumilia. Unaweza kwamba nina shida jirani nisaidie, unaweza kufanya vitu gani sasa?
Samani, sina msaada kutoka kwako. Sina msaada wote.
Mimi mtoto wa kike sina shirika la msaada hapa. Upo? Mimi nina mambo yangu na watu wangu na vibe langu, sio wewe kama wewe. Hivi kwa sababu umepata sisi sio matatizo ndio nije mimi? Samahani. Sina msaada yoyote na mimi sio daktari, siwezi kutoa ganzi, sina sindano ya ganzi. Samahani.
Yaani unafoka lakini unataka unakaa unalembua vile jinsi nilivyo leo. Jirani, jirani. Ah. Yaani huyu leo hata kama sijakula mimi huyu nitakula kwa macho nikione tu ili nijue kwamba ikoje ukoje. Unaenda kwa boda boda hawa kila siku hesabu 5,000. Wanakuga 2,000 mimi nina hela. Wewe jirani.
Wewe kaka, nitakumwagia mimaji. Hey.
Basi na mikelele ya nini na wewe huna dogo, jambo na mtu jitu zima. Sitaki kuamini hadi jirani yangu hayuko pamoja na mimi. Huyu atakuja kunichomea chumba changu siku moja moto na roho ngumu sana. Limefika chooni limesimama ngwe kama ngongoti. Toa kitenge iko jirani. Nisiri. Haya yote haya zaidi mzuri huyu akia Mungu tena. Kaenda kunigia kitu gani sitaenda kukipaka mwenyewe katika kitanda na Eloni paka imeshika joto akia Mungu. Lakini kajasho jasho kina Eloni akia Mungu nasikia inapita. Saidi mzuri ataniua mimi. Rafiki yangu gani ana ushauri wa kipumbavu Saidi? Saidi mzuri anakuambia mjomba wako Lule. Nenda kukusudia kwa mjomba wako Lule Saidi.
Basi kidogo tu shida duniani. Sina talako kwa kwenye kiti jamani. Mtume. Afadhali mwanangu, umerudi mwanangu. Afadhali. Mwanangu anakuja. Mungu wangu. Bora. Maana mama unaokoe kuna miuno muda wote. Umenipatia. Mnisamehe tu bure ndugu zangu. Nateseka. Maana mimi muda wote mimi miuno tu. Nisamehe bure tu. Kama nilivyomwambia mwanangu, kaniombee dua kwa mganga, kaniombee radhi, anisamehe maana dakika mbili mimi miuno. Hey, inakuwa kweli. Nisamehe bure tu madamu.
Sasa nikusamehe mimi au akusamehe jini wangu? Hiyo ni kazi ya jini, sio kazi yangu. Sina lolote pale ninalolijua. Kwa hiyo jini ndo kazi yake.
Basi ndo namwomba ujini tena jamani anisaidie miuno. Mwanangu, nilikuomba wanisaidie.
Mganga, msamehe babangu, angalia anavyoteseka.
Nateseka kweli, dakika mbili miuno, dakika mbili miuno. Nisamehe madam.
Babako mjanja alijifanya kwamba yeye ndo alitaka kuja kunipelekea moto. Sasa akajipelekea mwenyewe.
Mwenzangu, tena moto mkubwa hauzimiki.
Mkuu, nakuomba msamehe, hana huyu ni mwanadamu.
Ni kweli.
Kachi.
Mpaka kiuno kinateseka.
Ngoja tumuite Maimuna.
Ila kwa kweli. Nisamehe bure.
Tokelo tuke ukae ukae.
Kuna mahembe,
Tokela tuke ukae ukae.
Kuna maembe.
Tokela tuke ukae ukae.
Kuna maembe.
Nani kakojoa?
Mimi wala sijakojoa.
Mchawi ananuka.
We. Bwana.
Nani kakojoa?
kakojoa.
Mchawi ananuka.
Ah, kweli.
Mchawi kakojoa.
Utaweza kweli kubishana nami?
Niweze wapi? Ah, wapi?
Ah, jini mama lao, jini baba lao.
Ndio maana yake. Hii kweli. Nisamehe.
Ngoja nimpeleke moto.
Ewe usinipeleke moto jamani.
Sijifanya mjanja wewe.
Aye.
Siweza kumpelekea kiti changu moto, haitoshi na mafuta.
Nisamehe. Usinipeleke moto we mama we. Mama yangu.
Mkuu,
Siweza kumpelekea moto kiti yangu wewe.
mkuu,
Samehe.
samahani, usimpelekee moto.
Kweli. Kweli usinipeleke moto.
Bahati yako,
Nashukuru. Sasa unaenda wapi?
nataka nikutibu.
Makubwa yo. Baby. Tume.
Kwa matatizo ya uzazi,
Mtume. Mmenisamehe. Hii, mbona miuno imepungua? Asante shetani. Ubarikiwe sana shetani. Hata siamini. Hii vipi tena? Leo makubwa leo. Sitaka kupelekwa moto sijui. Ah, haki ya mama. Oh.
Bahati yako.
Asante, umenisamehe. Samehe mama. Leo makubwa leo. Sema ndo naanzia hapo. Samahani.
Mintavu, mintavu, hafshishta, shishawa. Miaha, miaha. Hausindile, hanoga. Hanu, hanu. Hanu, hanu. Hanu, hanu. Hanu, hanu. Ha! Ha! Zombi sikutaji humo. Walitaka kunichukulia poa, mimi mwenyewe nimetoboa. Chaiva, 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 tunafunga mageti, tunafunga mageti. Aba, achana naye kiti.
Yajayo kwenye Mganga Utamu.
Unajua nafikiria fikiria hivi vitu hivi vya uchawi uchawi vinarithishana hivi.
Kuanzia sasa hivi wewe upo na sisi na tumekubadilisha jina. Ninakupa jina la bibi yangu, utaitwa Shitundu.
Sitaki kuwa mchawi. Yaani mnataka mzizime ndoto zangu hivi hivi?
Mizimu yangu imeniotesha kwamba wewe nikukabidhi kilinge hivi sasa. Wewe unafanya kazi zako mwenyewe kwenye kilinge chako.
Au nani tena ndio msha kaacha acha huko nani minofu minofu vitoto vya watu, vijitu vijitu vya watu hivi nani kufukua kwenye vitutatuta.
Sasa basi, unachokitafuta ni kuvaa nguo nyeupe na tutakufunga kama pipi juu na chini, pipi kali.
Mganga utamu, utamu, mganga utamu, utamu.